What's good, my people? We, tulia. It's your boy DJ Dr. Press, aka The Medallion, aka John the Baptist, man. So kama kawaida niko na my co-host hapa hivi.
Yo, it's our boy Will the Kid again on another episode, man. Episode 39. Yep, episode 39.
39.
Yeah, kama kawaida, thanks for the love, thanks for the subscription, thanks for the share, thanks for the comments, thanks for the engagements on the social media platforms that we are having. This is the Gunner Infantry channel where we give you nothing but football vibes. Sana sana tunasema the Arsenal team, na tukikuja in terms of local football, come on you salesman.
It's the Arsenal, man. I'm still.
How's your weekend? How's your Easter holiday? To be the holidays.
Hi, man. Been a long weekend. But it's been a long week. Acha tusianzie weekend kwa sababu maneno yenyewe ilianza pale midweek.
Yeah, true.
Maneno ilianza midweek pale.
That Thursday hivi, eh?
Kulikuwa na maneno hapa na pale, mavocabulary sijui ni nini. Kuna hadi nimejua kuongea Kispanish, man. You know what I'm saying?
Yeah, it was all about remontada. Yeah, remontada was the thing, man.
Remontada, man, you know what I mean?
At the ChatGPT, what is remontada?
Maze.
Yeah, what is remontada?
Maze.
First things first, Champions League. It was a Champions League week, second leg, pale Santiago Bernabeu.
Yep. Banabu, man.
Where the Arsenal were playing against the champions, the defending champions, who have won it like 15 times.
Banabu. Yep. Yep.
But against Arsenal, the Gunners, man, they never had a thing.
No one has a chance, man.
Imagine, tuingia kwa stats, eh? First half, there was no shot on target from the Real Madrid.
From? From Remontada Kings.
Yeah, from the Remontada.
Kings. Yeah.
So tulipiga kazi safi pale Santiago, kawapiga 2-1.
Ile ni tamu.
Aggregate ikaisha 5-1. Eh?
Oe, nataka muende go back to the episode before this episode, man.
The last episode. Eh?
Nilisema aggregate itakuwa ngapi?
Episode 38. 2-1. 5-1.
5 whatever.
5-1.
Nilisema 5 whatever.
Eh.
Nah, man. But then nimepredict the two games spot on, man.
Na hata correct score ulikuwa umesema 2-1. So octopus, man.
Yeah, man. Octopizo, Octopussy.
Yeah.
Director tulia, man.
Yeah, so yeah, it was a good game that we witnessed.
Hiyo ni verbal diarrhea.
Thanks for the love wale wale to watch game now. It was a full of vibe, full of vibe, full of vibe kabisa.
By the nakumbuka vile HQ ilikuwa imebeba, man.
So as I said earlier, si ndio hiyo game tulikuwa tunacheza peke yetu.
Yeah.
All the other teams football fans were against us kama kawaida. But yeah, Mikel Arteta boys do the thing. So we
By the to make the matters even funny, Mikel hakucheza haram ball. Kila mtu alikuwa anajua sijui tumeenda weka train huko nyuma, man.
didn't pack the bus. Nah, nothing.
Hakuna kitu.
So goals were scored courtesy of Bukayo Saka. Bukayo Saka na Martinelli at the dying minutes of the game. Hata nilikuwa nasema game imeisha 1-0 hivyo, but we had something under the sleeve. So
1-0 ama 1-1. Ilikuwa 1-1.
2-1.
Ilikuwa 1-1 ndio nani Martinelli akaekelea kitu.
Ah, kwa sababu wewe sasa bao ya Rodrigo. No, Vinicius.
Vini. Vini alipewa bao na nani, man?
No.
Na Rolls Royce, man.
It was a give. Ah, ndio ni wawekezaji wale pia usisahau pia.
Rolls Royce alikuwa amesema both team to score.
Man.
Lakini at least aliwapatia the hope that kills, man. Aliwapatia the hope that kills.
Kidogo tu. Yeah, so it's a good game. We proceeded to the semi-finals.
Yep.
Where now we're going to meet Paris Saint-Germain.
On the 29th of April.
Yep. Yeah, so on the other hand, pia Barcelona did their thing.
They waliponea. By the hakuna timu yenye ilikuwa 100% sure kama si Arsenal.
Pia walipotea away game, si ndio tulishinda.
The only team yenye ilikuwa 100% outcome ni Arsenal pekee. Because Milan si wali draw wakiwa kwao 2-2.
Yep.
Yes, so ndovu ni kuu mzee.
Ndio hiyo sasa. We play na PSG and Barcelona play in Inter Milan.
Yep. PSG are our babies, man.
On the yeah, si tuliwapiga tu pia kwa round of 16 ile mchujo.
Yes, sasa sahi tunacheza nao mara mbili kumaanisha tutakuwa tumepiga 3 times in the same competition.
Kakuja tena. And the previous game hii weekend wametoka draw. Yeah.
Ati ana rest players ama ni nini? Naendelea.
Juu alishinda ligi.
Uliza Real Madrid walikuwa wanasema hata game ya Sunday postpone tu iletwe Saturday mapema ndio relax watu wakitungojea pale Saturday.
Sasa mimi kuna kitu ilinibamba.
Wakafunika stadium, wakaweka Mbappe wao, kocha wao, but yeah.
Kuna kitu ilinibamba. Ati kuna msee alikula kadi alafu akasema misses next match.
Thomas Partey.
Wa Real.
Ah.
It misses next match na hakuna next match. Eh?
Failure, failure.
Yeah, man.
Yeah, so that's about Champions League, what happened over the week and over the weekend. Now we're looking at Premier League games.
Yep. Yeah, so kulikuwa na Premier League kutoka saa to. Na game I think zote zilianzia late, eh? Saa 10, saa 10.
On Saturday, 5, eh?
Oh, na za saa to. Hebu nikuconfirmia, man.
Hakukuwa na early kickoff.
So ilikuwa 20th, eh?
There was no early kickoff. The 19th. 19th ilikuwa Friday, then 20th.
19th.
It was on 20th now.
20th, ndio?
Yep.
Yeah, so 20th kulikuwa na Fulham Chelsea. Chelsea wakapiga mzee. Alafu hapana, hii ilikuwa Sunday.
Kuna Saturday the 19th.
Na Saturday ndio naitafuta, I can't get it.
Yeah, kulikuwa na Brentford, Brighton. Brentford wakashinda game. Mbeumo piga mbili.
Yeah, Mbeumo alipiga brace na assist.
Na assist pia akapatia na Wissa.
Hey man, nilikosa hiyo point 36 points, man. Nilichange my captain, man.
Yeah, so it was a double game kwa sababu bado inaendelea. Then there was Crystal Palace Bournemouth, which ended up in a 0-0 draw. Everton Man City. Man City came up with the win 2-0. West Ham Southampton. West Ham walikuwa wamewin game 1-0, but Southampton did the thing dakika za mwisho mwisho 1-1.
1-1, eh? Alikufutia machozi.
Then Aston Villa late game kickoff. Aston Villa did the thing again in Newcastle vibaya tena sana.
Walipiga mtu nne vile Man U vile walipiga Man U ndivyo walipigwa.
Yeah.
Hiyo game ilinifurahisha kile ilinihuzunisha at the same time, man.
Aston Villa told you watch out for good evening. Fanya majambo vibaya tena sana pale.
Evening lakini ni bure, man.
Yeah, on Sunday there was Fulham Chelsea.
Fulham Chelsea, yeah.
Yeah, take it, take it, take it, take it away.
Chelsea wakakojolea mzee. 1-2. Haya, Ipswich Arsenal kama kawaida remontada, man. Tumetake over remontada sasa hii.
Yeah.
Sasa tunapiga comeback na kila mtu. Hey, lads.
Ah.
Sasa tuko remontada mode na kila mtu sasa hizi, eh. So wakakula nne.
4-0. Before tukiendelea, hiyo game was tukuweza kuona vile vizuri.
Yeah, tulikuwa tuko na live match kwa stadium.
We were watching Murang'a Seal versus Kariobangi Sharks.
Yeah. Kariobangi Sharks, yeah.
I went and sat down and watched the game. Arsenal wanatokeanga the full 90 game pale kwenye website.
Aha.
So I watched the game na nikaona the boys really played well and hata coach wa Ipswich, I forgot his name, eh? Alisema that was the most intense game that he has ever, yeah.
Uliona ile bao yenye Mato alipiga yenye aliwekewa kisigino na nani, man, Merino, man, after ball ilitoka kwa Bukayo, man.
Merino. Yeah. So Trossard with the opening goal, assist pale ya Odegaard.
Yep.
Then Martinelli with the second goal, assist ya Merino.
Yep.
Then Trossard did the thing pale mwisho of the corner, and I've learned something new with the corners that we are taking. Hatuendi kukam pale nyuma. Tunacheza hapa kidogo, it's like a triangle. We just play near, and that's why and ile Trossard alifunga.
Watu wakuje.
And the final goal of the game iliskoriwa na Nwaneri pale.
Alipatiwa na Zinchenko. Kuna bao Zinchenko aliassist.
Zinchenko hiyo ya Trossard, ni ya Trossard. Sasa ya Nwaneri, I guess ni nani alimuassist? Ni Odegaard pia tena, eh, because Odegaard pia alicome through kwa hiyo game. So Nwaneri did the thing, the boys, it was a debut ya Butler Oyedeji from the Hale End, kwenye academy pale.
Oyedeji, eh?
The guy aliingia pia na akasababisha, aliweka shot on target pia na ikapanguliwa, which led to a corner. Our academy is doing fine.
Kabisa.
Yeah, and that's what was a good win for Arsenal against the Ipswich. But
Bado kulikuwa na game ya Man U na Wolves, eh?
yeah, after that tu sasa.
Old Trafford, eh? Na kama kawaida number 15.
Sarabia did the thing. Chonga kitu.
Man, after kupigwa nne, mnapigwa moja at home.
Yeah. Na after kubadilisha pia goalkeeper Bayindir, Onana.
Eh, man. Oh Lord. Alafu Liverpool kama kawaida akapatia bao ya
Yeah.
These niggas are being handed the trophy, man.
Very man.
Unajua tungekosa kuwin hawa sasa wange hii story ingekuwa ni hivyo, man.
Ingekuwa ishaenda. Yep.
So, tuambie hii kitu inaenda mpaka game mbili za mwisho.
Yep.
They need like we lose, they win a game, then it's over.
Yep. We've just, even 4 now because we are going to game week 34.
How many games to go now? Four. Four games to go.
Yeah, so that's na kulikuwa na game Monday.
No, Monday Night Football.
Kulikuwa na Spurs versus nani, Nottingham.
Spurs versus Nottingham.
Man Wood.
Did the thing, eh?
Ilisha 2-1, eh.
Yeah, iliisha 2-1 courtesy of
Kuna boy Wood by the ilikataliwa, lakini after like a minute tu hivi akawekelea tena.
alikuwa ameshafunga tayari hivi. Weka kitu ndani, man.
So kulikuwa na Tuesday night football. After hiyo game ya Monday ya kina nani, kina Nottingham. Man City walikuwa wanacheza na Aston Villa, I think at Etihad. Na 115 wamejikakamua, wametoka mbali.
115 amejituma. But it was a tricky one. It was a tricky game kwa sababu pia everybody is fighting for the Champions League spot and it's very tight between number 3 and number 7. All those teams are fighting for the Champions League.
Mmeachana na mapoint kidogo kidogo.
Yeah, moja moja moja, mbili mbili hivi. Yep.
Lakini niliona jamaa kwa 61 na sisi hatujacheza na tuko 66, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha tukicheza kama kawa points 3 hii tunaenda 69, si ndio? Kwa hivyo ni kama hakuna mtu anatupea pressure
69 plus the maximum points unaweza maliza nazo ni 81 if you will win the next four games, yeah.
the rest of the game. Yenye Liverpool iko ndani bado kwa the next four games.
Yeah, pia wako hapo ndani pia. Na pia unaona vile kuna tough run of fixtures, you are going to look at them kwa sababu wanapatana na Tottenham, Chelsea and then us, I guess. Arsenal, yeah.
Okay. Yeah, so I think KPL
Go now touching on KPL. The fixtures zilianza pale Friday where we had Kenya Police versus Ulinzi Stars, where Ulinzi Stars waliwapiga 1-0. Then Posta Rangers versus AFC Leopards. Posta Rangers wakapiga AFC 1. Then on Saturday there were games pia, Sofapaka hosted Gor Mahia. Sofapaka walienda pana 1-1 draw, and that draw
1-1, eh? Ilichezwa wapi by the Nyayo ama ilichezwa wapi?
ilichezewa Dandora, where pia the coach wa Gor Mahia stormed out of the pitch because do you know he was given a touchline ban, eh? He was given a touchline ban ya kwa game. So hiyo game kulikuwa na purukushani hivi, then he ile communicate na ndio technical bench to do some substitutions. Wakadelay kufanya subs sijui na dakika ngapi. Then he stormed out of the pitch, yeah.
Kakula kadi. Oh, so ni ilikuwa Sofapaka ndo delay ama?
The technical bench ya Gor, because akona touchline ban, eh?
Oh.
So anaambia watu mfanye hii sub, akufanya.
Hawakula moto.
Then Mara Sugar versus KCB ended up in a 1-1 draw. Bandari FC versus Kakamega Homeboys, Kakamega Homeboys wakafanyia Bandari ile kitu 1-0.
Na Bandari kwani mganga wao afanye kazi siku hizi, man?
Then siku hizi, man,
Jamaa aliacha kufanya zoezi akaachia mganga kazi, man. Mganga ndo anapatiwa allowance.
maplayer hata hafai kwenda zoezi. Yeah, then on Super Sunday we had the mighty Murang'a Seals versus Kariobangi Sharks pale SportPesa Arena, ended up in a 0-0 draw.
Yeah.
Hii game tu tuliona concurrently with the Arsenal game, eh?
New manager bounce, man.
This is the third game under him. Tuja lose, we get a point.
Hakuna L. But we've lost 4 points, eh?
But yeah, and it's a
Na zote ziko kwa ligi. Unajua kwanza hiyo mazee.
huh?
Nataka kuongea hii. Hii this is anasemaje?
Unbiased opinion.
Hii ni ile opinion, hii ni yangu tu. Msini crucify.
In IMO.
I'd rather tungetoka kwa Mozzart Bet, lakini hizo game zingine mbili zote tungekuwa tumewin.
There's still some more games to come through, which are must wins now.
Imagine tuliingizwa relegation tu na game moja.
Moja tu hivyo tu, eh?
Moja tu.
Na unaona pia kina Nairobi City Stars pia wao wana lose, the ones are behind us. Unajua if you now capitalize on their loss tushinde ama Nairobi City Stars walipigwa na Tusker FC 1, then Bidco United wakapiga Mathare United 2-0.
Kuna timu imepigwa?
FC Talanta wakapigwa na Shabana 4-2. On the same game week, there are scheduled matches that are going to be played today. Among those matches is FC Leopards versus Ulinzi. On the day of recording, sahi bado game inaendelea 0-0, it's the second half. Na bado kesho sasa tutapata Gor Mahia versus FC Talanta pale Dandora Stadium.
Man, Talanta si wacheze kama wenyewe, man.
Shikilia Gor, eh?
Yeah, man.
Pia Shabana wanaomba hivyo pia kwa Shabana kwa nyuma ya nini vibaya na sana.
Unajua Gor hiyo game yao in hand kwanza ndio napatia kiburi. Ha?
Hiyo game in hand, eh?
Wakishikiliwa game kama mbili ma L ni hivyo.
Now, focusing on the games that are coming, game week 28.
Eh?
Yeah, game week 28, yeah, 28. The next games that are coming, starting on 34.
Zetu zinaenda mpaka 36, eh? 34.
So on Saturday, kuna Kariobangi Sharks Versus Bandari FC pale Dandora.
Bandari man kama kawaida man. Bandari kama kawaida man. Pigwa kitu.
Kuna AFC Leopards versus Bidco United pale Dandora.
Ah, Bidco pia wana content. Sasa unaona Bidco anafaa wapigwe. Si ndio?
Bidco na pia Nairobi City. Sasa Nairobi City sasa kuna game. Ndo ndakuguzia. Sasa Posta Rangers versus Murang'a Seal pale Machakos Stadium.
Hao tunafaa kwenda kuua man.
Sasa ni must win sasa hiyo.
Tunafanya vile tulifanya Talanta huko man.
Tuliweka kwa bahasha na tukawatuma last game.
Talanta.
So yeah, hata Posta pia.
Zinakwambia tunafanya vile tulifanya Talanta huko Machakos man.
Yep. Then Nairobi City Stars versus Shabana, Kenyatta Stadium bado.
So unajua form ya MC inakuanga nzuri away.
So I guess hata tukienda Machakos after hii game tutaona hii game ya Shabana. Juu yetu ndo ale kick off kwa saa 7.
Oh.
If we get time we are going to watch the Shabana versus Nairobi City Stars game. Then the last game of the day, KCB versus Kenya Police pale SportPesa Arena Murang'a. Then on the Sunday we get
Oh, ukiona game ya Sato ya huku.
juu si tutakuwa we uwanja hawezi baki even we need to get some chums, man.
Kazi eh?
You know what I mean? Then on Sunday, Super Sunday, Kakamega Homeboyz versus Sofapaka.
Kakamega.
Then Ulinzi Stars versus Ulinzi Stars.
Kakamega Homeboyz.
Mathare United FC versus Tusker FC pale Dandora.
Naongea kama Ingoho.
And Gor Mahia FC versus Mara Sugar pale Dandora Stadium. Now that's a wrap up for the weekend of the Kenya Premier League games. Rooting for Murang'a Seals now to do a win.
Nini?
Sahi tuko pabaya, tricky games. Tricky, tricky. But yeah, my belief is that we're going to stick to the league and we're going to get it and they're going to get the job done.
We need to win two games, eh? At least two games.
Yeah, come on you Seals as always, man.
Yeah, man. Come on, yourselves, man.
Big up watu kwa hiyo game pia tulikutana nao hiyo Murang'a Seals, hiyo Kariobangi Sharks. I'll big up mzazi and Esther Muthi on the photography sessions.
Bye bye there.
Big up to the fans wale walitokea kabisa. Peace and see you on the next game pia huko la Machakos. Yep.
Machakos tunakuja man, ubaya man. Early kick off kama kawaida man. Home team lazima iogope early kick off.
Yeah, that's done for the KPL. Yeah.
Ni nini mzee? Tuko na game za weekend man. Date kutoka date 27, 26.
Kabisa man. 26. Na hii ni ile black game 34 where we get to see like some games, some hazitacheza due to Champions League, due to like kuna wale hawajacheza team due FA si hatuchezi.
Kuna timu hazitacheza. Hatuchezi sisi.
So back to back pale Saturday, Chelsea versus Everton,
Everton.
Brighton versus West Ham,
Brighton.
Newcastle versus Ipswich.
Draw.
Yeah, Brighton West Ham ni draw pia. Newcastle Ipswich, that's Newcastle win. Southampton versus Fulham.
Fulham.
Fulham. Wolves versus Leicester.
Wolves.
This wolf versus a fox.
Wolves. Wolf of Wolf Street.
Wolf. Sunday now we get to see Bournemouth versus Manchester United versus AKA Snapdragon FC.
Ah, Bournemouth kama kawaida man. Evanilson, Semenyo, Kluivert.
Yeah.
Ah, Kluivert ako na injury lakini you know what it is man.
Again,
Sasa umesikia nini nateremka tu.
it's only fixture gone hadi goal scorer, man.
Ah man, billing. Stop playing man.
Yeah, there you had it, people, man. In the pits again. So then you have Liverpool, the last game of the nini versus Spurs United. These are hens. Si logo ya Liverpool inakwanga ni kuku ama it's a ni crane, eh?
Cockerels man.
Na bado ya Spurs ni kuku pale. So this one I'm going to root for Spurs kama kawaida kujua table pale.
Spurs, Spurs kama kawaida man. Spurs all day man.
But it's ni ngumu kusupport.
Ah, Postecoglou hawezi lose hii game man.
Ni ngumu kusupport kwa sababu you remember last season when you were rooting for Man City ishikwe na Tottenham, nakumbuka ile bao ya Son. Eh? Nakumbuka tu ile tulikuwa tunataka tu washike tu draw tu hivi, man, it's okay. It happen now. So that's the blank game 34 it happened and we get to see only those teams that are going to play. On to,
Kutakuwa na Champions League.
yeah, to go the Champions League.
Tuesday 29th.
PSG.
Yes.
Against PSG pale tunaanza first leg pale home, Emirates under the lights, Champions League nights.
Emirata.
Yep.
Unajua hii bado ni Emirates derby pia hii.
Oh, pia wako na Emirates hapa, eh?
And I suspect.
Oh, yep.
Emirati.
Then on Wednesday, no, si ndio tutacheza Wednesday, on Tuesday, Barcelona to play Inter.
To play whoever. Ah, lakini Barcelona ndo kula low block huko tati.
Yeah. Yeah, in terms of Fantasy Premier League, this is a blank game week. Hapo ndio unaweza fanya kama huko umefanya uko na transfers like me nimebakisha transfer ka nne. So hakuna haja ya Tumia chip yoyote, nitafanya tu transfers, but kama hujafanya, the chance to use your free hit ama wild card.
By the way, sijafanya hata bench boost.
Kuna assistant manager chip pia bado, kuna pia bench boost na triple captain.
Sijatumia bench boost lakini niliwaste triple captain yangu.
Huwezi triple captain sasa kwa sababu it's a single game, no, not unless yeah, hii juu ya double game week, eh?
Nasema niliwaste hizo na ni chips.
Yep. Now that's all in all. Sasa nimepanda ligi kabisa. Niko number 5 waiting to do the thing.
Haya man.
Yep. Kuna kitu kingine zaongezea hapo, Master?
Fanye ni hivi, eh? Mbeumo is the new captain for the next game week.
Thanks for the love, thanks for the subscriptions, the likes, the comments, sharing. See you on the next episode, guys. Peace.
Ahala.